E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nina kanyumba fulani hivi cha vyumba vitatu. Ni nyumba ambayo ni mteja ambaye kwanza alinicheki, akanipa wazo lake, akanipa floor plan yake, akanipa na idea ambayo nyumba hii alinipa picha tu ambayo aliitoa mtandaoni, akasema anahitaji kitu kama hiki. Mimi nikaona sio swala, nikamfanyia kitu ambacho kinafanana vile vile na yeye ambacho alichokuwa anakitaka. Ni mteja ambaye anajenga nyumba yake Moshi la kwa ustaarabu ama kwa kufata matakwa yake yeye kama mteja wangu, nimeona si vyema kuionyesha floor plan kwa sababu hii ni floor plan yake na ameilipia. Kwa hiyo ni vyema kufata zile principles za kazi na nini, japokuwa kuna watu wengine huwaga naziposti hata anaponipa kazi, lakini yeye amesema bwana, mimi nahitaji nyumba yangu hii usishow kwenye floor plan. Kwa hiyo sio mbaya kuionyesha tu muonekano wa nje, na huu ndio muonekano wake wa nje, na ni nyumba ambayo kwanza ina Tanga Stone, na kama ambavyo mnavyoelewa Tanga Stone ni kitu fulani ambacho ni very expensive. Kwa hiyo hii nyumba kwa watu wanyonge wanyonge kwenye masuala ya kiuchumi si washauri sana, kwa sababu ni nyumba ambayo ya gharama, ni nyumba ya kitajiri naweza kusema, kutokana na decoration yake kuwa ya Tanga Stone. Lakini unaweza ukaijenga alafu kwenye kuweka Tanga Stone ukafanya decoration ya rangi, yani ukafanya mbadala, japokuwa itakuwa sio beta, au baada ya kuweka Tanga Stone ukaweka tiles ambayo ni ya Tanga Stone, japokuwa pia itakuwa haitoki kama ambavyo inavyotakiwa kutoka. All in all ni kwamba ukihakikisha unajenga nyumba ambayo ya mfumo huu, basi hakikisha uchumi wako uwe vizuri, kwa sababu siku ya mita moja tu ya Tanga Stone ni very expensive. Kwa hiyo kama utahitaji kujenga nyumba ya sampuli hii, basi hakikisha kwenye swala zima la decoration uwe vizuri kiuchumi. Lengo na dhumuni uipate nyumba namna ambavyo inavyotakiwa kupatikana. Lakini pia ina garden za kutosha, ina balcony kwa nje, yani ni nyumba fulani ambayo ina nguzo nzuri, ni nyumba ambayo ina gable kwa mbele, lakini pia ina hii gata yake ni kwamba ina step, ni gata ambayo ina step, ni gata ambayo unaweza mwenyewe ukafanya choice baadaye. Unaweza ukaweka concrete gata kwa pembeni, ama unaweza ukaweka gata tu ya kawaida, lakini concrete gata ndio itapendeza sana. Sasa wewe mdau ambaye una nyumba ambayo unaiadmire, umeipenda, umeiona, unatamani na wewe iwe nyumba ya ndoto yako, umeiona mtandaoni, usisite, wewe nitumie, niambie Mr. House, nataka nyumba ya design kama hii. Mimi sina yana na kutolea kama ilivyo, kwa sababu naamini kwenye kuishi pazuri, wewe mteja wangu. Naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya usubscribe.